Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online na wakati mtandao zote ambao tuko mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na taarifa ambayo Mange Kimambi aliweza kuandika ambayo inamhusu mwanadada Zuchu, lakini kwa bahati mbaya akawa ameifuta. Alikuwa ameandika lakini baadaye akawa ameamua kuiondoa kwenye peji yake ya Instagram. Hii taarifa bana ni mwendelezo kile kitu ambacho tunasema kwamba ni vita ya maneno ya Mange Kimambi pamoja na mwanadada Zuchu. Yeye dada wa taifa alikuwa ameandika kwamba Zuchu kwanza huwa ni mgonjwa. Pale alipo Zuchu ni mgonjwa na anaumwa sickle cell. Yani sickle cell ni mtu ambaye unajua magonjwa ya sickle cell ni mtu ambaye anaweza kadumaa asikue, unajua zile. Sasa Mange Kimambi ameweza kutoa taarifa kwamba toka zamani ana hiyo shida, lakini hiyo taarifa alikuja akaiondoa. Alipoiondoa kuna baadhi ya watu walikuwa wameshaichukua, lakini pia kuna watu walikuwa wameshaanza kutoa comments zao wanalalamika kwamba sio vizuri mtu kumcheka kwa sababu ya maradhi. Unajua kuna ugonjwa mwingine ambao unakuja, unakuta labda yeye Zuchu kama yeye alikuwa wazazi wake labda kule walikuwa ni carrier, walikuwa wamebeba vitu kama vile vya sickle cell, kwa sababu ni ugonjwa ambao unarithishwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda sehemu nyingine, kwa kizazi kingine. Kwa hiyo si wakuja kumcheka Mange Kimambi aweza kumshambulia, sio kama sio vizuri wanapokuja kumwambia kwamba Zuchu ni mgonjwa wa sickle cell, wakati unajua una watoto wako pia, unakuta wanakuja kupata hata kama sio watoto wako, vijukuu vyako vikaja kuwa na ugonjwa huo wa sickle cell. Kwa hiyo sio vizuri kumcheka Zuchu na kusema kwamba eti ana sickle cell, inakuwa sio poa. Huyu hapa akaja kusema kwamba jamani, kwa nini amefuta ile posti ya kusema kwamba Zuchu ana sickle cell? Jamani, mimi sijapenda kwa kweli, maana nilikuwa nataka hii vita iendelee, maana Zuchu angeona hii alikuwa anakuja kumwandama kwenye Instagram. Wasa kwamba eti amefuta, jamani, mimi sijapenda kwa kweli. Kwa nini ufute Mange Kimambi? Wasema he, nimekosa jamani hiyo, please nipeni ubuyu kabla sijaanza kuvunja vitu. Wasema kwamba anasema Zuu yuko na huo ugonjwa, that's why haoti maziwa. Of course ndio kitu ambacho kama kiandika kwamba Zuchu ni mgonjwa na anaumwa sickle cell, alafu ndo maana hata maziwa yake huwa hayakui. Kwa hiyo usijisifie kwamba eti mwanaume akakupendea kifua wakati ni ugonjwa wa sickle cell ndio unakusumbua huko hivyo matiti hayakui. Wewe mwenyewe ulikuwa umedumaa, ulikuwa ukui kwa sababu ya huo ugonjwa wa sickle cell. Wasa kwamba akasema kwamba huyo akaja sema kwamba amesema Zuu yuko na huo ugonjwa, that's why hauti maziwa. Alafu familia ya Diamond ishajua, so inaogopa hata asije akazaa akaingiza huo ugonjwa au tatizo kwenye ukoo. Kwa maanake ndio kitu ambacho Mange Kimambi alikuwa amekiandika, lakini akawa ameamua kuifutilia mbali hiyo posti. Kwa mama Dangote ameshajua kwamba huyu binti anaumwa sickle cell. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi ni kuwa anaogopa kwamba Zuchu endapo atazaa na Diamond, manake yule mtoto anaweza kaja kuwa pia na sickle cell, baadaye kaja kaenea kwenye ukoo wao na ule ugonjwa sio mzuri. Kwa hiyo wanamwambia kwamba Zuchu ataendelea kujipendekeza tu hivyo hivyo, atazagamuliwa, lakini kuolewa au kuzaa na Diamond itakuwa ni kazi kweli kweli. Aendelee tu kujifariji. Wasema Yesu nimepitwa jamani, huu mbea. Wasema hilo tatizo linaweza kumpata mtu yeyote, hata wewe hapo ukiwa na damu yako ni AS na ukakutana na mume ambaye ni AS, waweza zaa mtoto ambaye ni SS. Ndio maana watu kabla kuoana huwa wanapima damu kwa mambo mengine tu pamoja na hili, lakini Waafrika wengi hatufanyi hivyo. Kwa hiyo hili tatizo linaweza kumtokea mtu yeyote yule. Kwa hiyo tuache akiba kidogo, vinginevyo kapime damu yako. Je, wewe ni AA au ni AS? Mimi niligundua hiyo ni kitu kwa rastiboni wangu miaka 36 iliyopita. Alikuwa na uzi utata. Alikuwa na uzi utata wa kinywani, ilinibidi akatwe akiwa na mwaka mmoja. Sasa nilipoenda Muhimbili kwa dokta wa watoto, ndio mtoto akapimwa damu akakutwa damu yake ni AS. Kumbe mimi na mume wangu niliyekutana naye wote tulikuwa na AS, AS, AS. Kwa hiyo niliishia hapo, sikutaka tena kuzaa mtoto mwingine, sivyo tungezaa mtoto ambaye ana sickle cell.
Wasema huo ugonjwa ukiwa wewe damu yako ni AS na mume AS, watoto wako salama, watoto wako salama, lakini mkiwa wote ni AS, so kama mkiwa wote AS hapo ni baraa, ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu mtapata mtoto, lakini lazima atakuwa pia ana ugonjwa huu wa sickle cell. Kwa hiyo acheni kuongea sana jamani, hata kama Zuchu ana sickle cell, Mungu amsaidie tu jamani, maana ye mwenyewe hakupenda. Kwa hiyo acheni kumchamba mtoto wa watu. Wasi kwamba Mange msema kweli, naombeni jamani tumpe maua yake. Zuchu jamani, mbona posti ya Zuchu imefutiliwa mbali? Sio lazima jamani uwe mkataba wa kazi, ila umehesabika kama mwajiliwa. Wewe nakupenda sana Mange Kimambi, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi mwanamke, mimi kwa kweli yuko damuni na ninamwelewa sana. Basi kwamba ile posti ya mwanzo nimeanza kuilike nikataka na ni comment na shangaa inafutwa jamani, sijapenda kwa kweli. Sijapenda. Basi kwamba hatukuamini tena, maana ukiwa na chuki tu na mtu unamtengenezea stori za uongo, na kweli ili umdhalilishe tu. Ile stori ya Zuchu ulitengeneza kwa kweli, nimeamini na wewe ni mwongo sana dada Mange. Wewe ni mpuzi, yaani sasa hivi sikuamini tena. Taarifa zako ni za uongo uongo, alafu nachafua watu wasiokuwa na hatia, mjinga mkubwa. Toka Faidha aliyesema walikutukana ujue, walikutukana sana kipindi kile ambacho wewe ulikuwa upo offline. Vipi unakuja kujibu au tukuache kwanza? Tukuache kwanza. Toa neno juu ya huyu binti wanaokutukana siku hizi. Wasa kwamba kwani au ugonjwa nao ni wakuja kuzungumzia mbele za watu kwamba Zuchu ni mgonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba wewe ndo mzima kuliko wengine? Acha kutukana wenzako Mange Kimambi, sio vizuri, unakosea sana ujue. Mungu hajapenda na Mungu hajapenda kumfanya Zuchu awe na sickle cell. Ila tu ni mapenzi yake Allah kaamua kufanya hivyo. Ila wewe sasa usitumie kama fimbo kumtukana huyu binti, unakosea sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Weka comment yako hapo chini, kuna kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa, unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati kuna baadaye, ndipo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me again.